Tunapomzungumzia huyu mchezaji tumzungumzie kwa heshima.
Allan Okello.
Of course ni mchezaji bora kabisa. Ameenda kutofautisha yeye na wachezaji wote ambao waliofananishwa nao. Tulimwanza kumfananisha Okello na Chama, wakaja na Libasse Gueye, wote amewabwaga. Brother, unapomzungumzia Allan Okello tukumbuke ni mchezaji ambaye hata akienda Manchester City anaanza. Of course.
Allan Okello aenda akacheza Manchester City. Cherki anakaa wapi hapo?
Unaweza ukambeza huyu mchezaji kwa sababu tumepata bahati ya kuwa nao kwenye NBC Premier League. Of course, lakini ubora wake unaonekana kwenye ukweli. Tuzungumze kweli.
Kwamba
Unapozungumza ukweli, mashabiki wenzako wote wa Simba wataki kusikia ukweli.
Ukweli ni upi?
Allan Okello, chukua Libasse Gueye, chukua Oura, chukua na Chama sasa na Allan Okello mmoja.
Wote watatu waunganishe.
Kabisa.
Allan Okello mmoja.
Kabisa. Allan Okello ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Tunapomzungumzia Allan Okello tumtaje kwa heshima.
Hiyo imetoka moyoni au umeongea mdomoni?
Kabisa. Usipo mu appreciate Allan Okello basi moyo wako utafurahi kwa magoli yake matamu. Of course, Allan Okello anapiga magoli, ana curve. Allan Okello anapiga mashuti. Kafanya kila kitu ambacho mashabiki wa soka tumeona. Ana assist vizuri. Tumeona hata kwenye upande wa mashuti. Huyu Allan Okello ni mchezaji ambaye wana Yanga, hebu mmepata mtu. Ni mchezaji bora kabisa.
Wanasema kwamba Allan Okello ni mtu ambaye maamuzi yake anaamua mwenyewe, atoe assist, apige yeye maamuzi muda wote, akiamua anachukua na anafanya kazi.
Mchezaji bora huwa amekamilika. Mchezaji bora huwa anafanya kitu kwa sababu uwezo wanao. Unaweza kuona anaweza akatoa pasi ya hatari. Of course dribble, jinsi anavyo dribble mpira, jinsi anavyopiga mashuti, na ndio maana anasema huyu ni mchezaji ambaye kuwepo kwenye NBC Premier League hii imekuwa ni bahati tu. Tusimbeze kwa sababu tuko naye. Lakini huyu ana uwezo wa kwenda pale Manchester City akaanza.
Cherki anakaa nje Acha
Kabisa. Kabisa. Ni mchezaji bora brother. Hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli.
Wewe ndio huo kweli.
Kwa sababu yuko NBC Premier League ndio maana tunambeza. Hata huyu Pacome naye. Kuna mechi, kuna nchi nyingi za Kiarabu wanaanza. Kuna kipindi kuna juzi hapa nilimuona mchambuzi fulani anamzungumzia Pacome, anakwambia Pacome angekuwa mchezaji mzuri angecheza Al Ahly brother. Hawa Zamalek walimtaka Mzize. Hawa Zamalek, hawa kuna timu ya anachezea Mayele, timu gani ile?
Nani leo Pyramid.
Pyramid. Aya, Mayele asingeenda Pyramid ungesema angekuwa mzuri. Of course kwenda sehemu fulani haimaanishi kwamba wewe ndio unaweza kwenda pale ukamweka benchi ambaye yu ambaye mchezaji yuko pale. Tumeona kwa Mayele, tumeona kwa Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anafungisha wachezaji wanne watano wa Mamelodi. Of course hebu ifike wakati hao wachezaji tuliokuwa nao tuwathamini, ni wachezaji bora.
Ni kama vile sasa hivi mmekuwa mkifuatana, au ndio ile kauli kusema kwamba ndugu hufuatana, kwa maana nyie nani Yanga anakwenda nyie mpo, au nyie mnakwenda Yanga anakuja. Mmemfuata KMC, mnaweza mkapata ubingwa kupitia uwanja wa KMC.
Kwanza mimi sijaelewa timu yangu si iliwaza nini kuondoka kule Bunju, wapi wanapohitaji Meja Isamuhyo kwenda kuhamia hapa KMC.
Wewe uelewe
Of course hili jambo mimi binafsi siungi mkono. Mimi ningeshauri bora hii timu yangu tungeenda hata Azam Complex. Tungeenda kucheza kwenye uwanja wa Azam. Sababu tunapowafuata Yanga hawa, maana yake nini? Hawa wanapowafuata Yanga maana yake tumeingia kwenye mtego wao. Tumekubali kuingia kwenye mtego wa Yanga. Of course naona hawa Yanga wanaenda kutumaliza sasa. Brother, unajua mashabiki wengi wa Simba wengi ile walijui. Kinachotutesa sisi sio uwanja.
Nini?
Of course ubora wa Yanga. Yanga wana ubora ule wa kweli. Unapoangalia wachezaji wao Yanga wategemee mchezaji mmoja mmoja. Yanga wanacheza kitimu. Unaweza kuona hayupo Pacome lakini kuna Mudathir Yahya, kuna Dupe, hajacheza Dupe, Depwe, kuna Dupe. Unaweza kuona kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, hata akicheza yule Sheani. Of course bado Yanga wana hata individual player wana wachezaji bora kuliko sisi. Yanga wana timu ile ya ukweli. Sasa tunaposema kwamba labda tukienda kwenye uwanja wao KMC, so far itatu in favor kwa Simba. Brother, hili jambo mimi siungi mkono.
Ungi mkono, nalikataa kabisa.
Kabisa, kabisa. Hawa Yanga hata kucheza uwanja gani bado wanakuwa bora. Sisi tunapeleka hapa kwenye dabi hapa. Tunapeleka Meja Isamuhyo.
Uwanja ambao haufai. Of course Yanga walizungumza bwana, uwanja si rafiki, lakini mashabiki wote wa Simba tukang'ang'ania tucheze kwenye ule uwanja.
Pale.
Sasa imekuwaje leo hii tunaondoka tunafuata KMC?
Na ukimbia tena.
Na ndio maana nasema ndugu zangu, huu ubora wa Yanga ndio unaotutesa. Tukubali hao wenzetu ni bora, si tuangalie wamefanikiwa wapi na si tuige. Si vibaya kuiga kwa mtu aliyefanikiwa. Of course hao Yanga wametuzidi, hao wanaongoza ligi, of course wanaongoza kila kitu, angalia kwenye magoli, kwenye assist, wametuacha hawa brother. Na ndio maana mimi msimu huu kwenye ubingwa nimekata tamaa.
Umekata tamaa.
Of course kwenye ubingwa,
Baada ya kuhamia KMC ama?
Kwenye ubingwa nimekata tamaa, kwa sababu unaposema kwamba twende KMC ndio kwa aina moja au nyingine itakuwa in favor kwa Simba. Ili jambo sasa na kujitekenya na kucheka wenyewe kabisa. Ah, bado ubora wao ni mkubwa.
Wanasema kwamba kuna baadhi ya wanayanga wanasema hawa wamekuja kucheza mechi zetu. Ni kweli mmeenda kucheza mechi zao?
Ah, hebu kwanza tukubali hawa wana uzoefu na ule uwanja kuliko sisi.
Wanaujua vizuri.
Hawa wanaojua uwanja kuliko sisi brother. Kumfuata huyu Yanga Afrika kwenye uwanja wa KMC tumejipalia moto na makaa yetu wenyewe kabisa.
KMC.
Shida kubwa, na hii sijaona wachambuzi wengi wakiongea hili jambo, sijaona mshabiki wote wa Simba wala mchambuzi yoyote. Najiuliza hawa wachambuzi hawaoni? Mashabiki wengi wa Simba, kinachotuumiza sisi ama wachezaji wetu hawa, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ni wazuri. Unaweza kuona kuna wachezaji watu wasajili akina Oura, Ibasi Gay, hata akina Chama, Rushine De Reuck, hawa ni wachezaji bora. Hata huyu mwalimu naye ni mchezaji mzuri. Shida sasa hapa ndio tofauti unapoanzia kati ya Yanga na Simba. Wachezaji wa Simba wanacheza ki individual player, kila mchezaji anajiangalia yeye afunge goli.
Yaani utofauti wa wachezaji wa Yanga na Simba ni upi?
Ngoja mu niwaambie hapa mashabiki wenzangu wa Simba, hili jambo walielewi, hili jambo ni muhimu sana.
Hiyo ni fact nataka kuwapa.
Brother, mashabiki wa Simba, sisi tuna wachezaji bora. Hawa wachezaji wote tuliowasajili ni bora, kuanzia Liemba, Libasse Gueye, Oura Chama, ni wachezaji wenye hadhi ya nyota 5. Lakini sasa wachezaji wetu wanacheza hawachezi kitimu. Hawa wachezaji wanacheza ki individual player, kila mchezaji anajiangalia maslahi yake binafsi.
Yaani uchoyo.
Unaweza kuona Libasse Gueye anapata mpira, anakuwa ni mgumu sana Libasse Gueye kutoa pasi. Of course unamkuta Liemba amekaa sehemu nzuri, toa pasi basi. Mchezaji ambaye anaitoa pasi pekee ambaye hana hayo mambo ni Clatous Chota Chama. Brother, huyu Chama pepewe. Lakini wachezaji wote waliobakia, ukimwangalia Liemba anaposhika mpira, Oura, mwangalia hata huyu mwalimu, hawa wachezaji hawana kwamba as a team, kwamba timu kwanza ipate matokeo. Kila mchezaji anajiangalia maslahi yake binafsi.
Kwa inaonekana asilimia nyingi ya wachezaji wenu ni wachoyo.
Kabisa kabisa. Na huu kweli ukizungumza mashabiki wenzako wote wa Simba hawakuelewi, ila wachache wataungana na mimi brother. Yanga wanashinda, unaweza kuona Yanga akishinda Okello sawa, akishinda Max sawa, akishinda Pacome, hata Mudathiri haya Asnia anafunga, of course yeye anapiga simu. Brother, mashabiki wetu wa Simba kuna ana wanao mwingi, tushakuona wewe Oura ni mchezaji bora, hauna haja ya kuprove. Libasse Gueye tushakukubali wewe ni mchezaji bora, hata huyu mwalimu. Lakini sasa utofauti wao, wanataka kila mtu aimbwe kwenye magazeti, kila mchezaji anataka aonekane TikTok, watu wote wamemposti, wamemfollow. Brother, hili ndio jambo ambalo tofauti inatumiza sisi na mashabiki wa Yanga ama hawa wachezaji wa Yanga jinsi wanaonyesha ubora wao. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, mimi sijafurahia juzi wakati wanalipromote ile goli la Chama. Mimi binafsi iliniumiza sana.
Wanakwambia lile goli unaweza ukachukua lile goli kwenda duka lolote na ukachukua unachokitaka.
Hili jambo mimi binafsi sijaliunga mkono. Hili jambo kama kwa timu halifai, na hili jambo baya brother, unapolipromote goli la Chama hususan mpaka kwenye ngazi ya club, page ya club inaposema kwamba ili kafunga goli bora kwa maslahi mapana ya timu yetu, ili jambo halifai. Kwa nini?
Kwa nini?
Vipi Libasse Gueye naye atajisikia atatamani kufunga goli kama lile ili wampromote, ili kesho kwenye magazeti wamsome, ikiwemo na kwenye Instagram. Alkadhalika vipi kama Oura, alkadhalika vipi kama mwalimu. Of course hapa sasa kila mtu anaweza kutumia maslahi yake binafsi.
Ina maana uchoyo ndio utaanza sasa kuzidi.
Hapa kila mtu ataona mimi niwe bora. Huyu Mpanzu anatafuta ubora ndani ya Simba, amzidi nani?
Amzidi Libasse Gueye. Kila mtu sasa anatafuta ule umimi ndani ya nini? Ndani ya Simba. Ndio maana nasema kama klabu kusupport hili goli, mimi siungi mkono. Inatakiwa inapobidi tu fly tuna fly yote, inapobidi kuhuzunika tunahuzunika wote, lakini tunapotengeneza mtafaruku kama hivi, tutaliposti goli la Chama, tutalipromote hili goli. Huyu Libasse Gueye naye atatafuta afunge goli kama lile. Kuna nafasi ya kumpa mwalimu afunge, lakini huyu Oura anataka afunge mwenyewe ili kesho TikTok ama Instagram aimbwe. Na ndio maana aimbwe mbele mashabiki wote wa Simba. Hili jambo tuliache, hili jambo halifai.